Kwa kuwa kuna kelele za goli la Simba kwamba mpira ule Akibu aliurejesha akiwa nje ama ulitoka nje kabla ya kwenda kwa Jonas Mkude. Picha za marudio, lakini tukio limetokea haraka sana, sababu hata nikiwatazama wachezaji wa Tanzania Prisons hakuna ambaye alionyesha kulalamika kwamba mpira umetoka.
Mpira ya tukio limetokea haraka na mpaka sasa hivi bado sijapata clear angle ya kujua kama mpira umetoka ama la. Lakini wakati Kibu anaruka alikuwa kwenye line. Alikuwa kwenye line.
Ndio.
Sasa wakati ana knock ile header, unajua engo ambayo inatuonyesha bado ni engo ambayo inatuonyesha kutokea nyuma, sio upande. Yaani nikisema kutokea nyuma bado haitupi engo ya kwenye touch line yenyewe, kwenye ile goal line. Tukipata engo ya kwenye goal line, maana yangu ndo tunakuwa katika position nzuri ya kujua kama ule mpira ulitoka ama la.
Mstari ule.
Lakini inakuwa very controversial kwa sababu wakati mpiga kichwa mwenyewe anaruka alikuwa tayari yuko kwenye line. Kwa sasa ule mpira aliupata ukiwa uko nje ama ukiwa uko kwenye line. Hapo sasa ndo tunahitaji kupata engo ambayo itatupa kwenye ile goal line yenyewe tujue kama alikuwa yuko nje. Mpaka sasa hivi bado nashindwa kujua.
Sababu Kibu alikuwa ndani kabisa, alikuwa uwanjani.
Yaani Kibu wakati anaanza kuruka alikuwa yuko ndani. Sasa wakati anaufliki ule mpira yuko wapi? Ndo changamoto sasa hapo. Yaani hiyo ndo changamoto. Inapo kwa sababu kumbuka wakati anaruka kulikuwa na contact baina yake na yule beki wa Prison. Ambayo sasa yes, kama wamegusana kidogo, kitu ambacho kinapelekea kama alimtoa nje, kama bado yani bado niko sijapata clear angle ya kujua, kwa sababu pale unahitaji kupata kamera ambayo iko kwenye upande wa goal line ili ujue sehemu ambayo labda lineman alisimama kule, assistant yule alisimama, ndo anaweza kaona vizuri kuliko sisi ambavyo tumepata kwenye kamera
Ilikuwa ni kama vile amemsukuma kidogo.
Goal line tu pale ndo ana nafasi ya kuona hivi.
zetu. Ana nafasi ya kujua kama ile aliupigia nje au la,
Kwa pale. Unajua kuna wakati, sijui nisemeje. Kuna wakati mpira kama umevuka line ukiwa chini rahisi sana kuona.
kuona kuliko juu.
Juu, yaani juu ni ngumu.
Juu mtihani.
Sijui mnanielewa.
Nafikiri line 2 kuna decision mbili ambazo kwake zimempita. Tatu nafikiri. Decision kama tatu. Moja naweza nikasema atachangiana yeye na Arajiga.
Penalty.
Hiyo moja ambayo yeye atachangiana na Arajiga ni ya Ibrahim. Kwa sababu Okra alimpita Ibrahim
Okay.
Alimpita.
upande ule wa kwake. Kwa hiyo alikuwa pale pale karibu, anaona kwamba ile ni foul ambayo ni ya yellow card. Lakini pia Arajiga yeye ameona pia, ndio maana akapuliza filimbi.
Na alikuwa foul.
Kwa lile wanachangiana wao wote wawili, why haikuwa yellow card ya pili. Decision ya nyingine ambayo hiyo sasa inaweza ikawa pia ni yake na ni ngumu labda yeye kuiona, ya penalty ya baina ya Phiri pamoja na Hussein.
Yeah.
Kwa sababu ni upande huu wa goli huu ambao yeye yuko kule. Kwa hiyo inawezekana labda tukasema labda Phiri alimpa mgongo akuona ile contact, lakini ni upande wake yeye. Na tukio la tatu ndio hili la goli pia bado ni upande wake yeye pia vile vile. Itakiwa maana yeye ndio itakiwa amsaidie zaidi ya Arajiga, kwa sababu anaposimama Arajiga aweza kuona vile mpira umetoka huko ndani. Kwa hiyo yeye line 2 itakiwa pia aone. Kwa hiyo ni maamuzi yametokea decision kama tatu hivi ambazo nafikiri alitakiwa yani amsaidie mwamuzi wakati mmoja, yeye na Arajiga watachangiana.
Na ile nadhani unayosema wangechangiana, I think bado ilikuwa inabaki kwa Arajiga pia kwa sababu assistant wake alishamwonyesha kama ile ni foul.
Yes, of course.
Kwa hiyo Arajiga alitakiwa kujua kama assistant kaniambia ni foul na yeye kaona pia ni foul, huyu mchezaji tayari ana yellow card.
Yeah.
Nini kinachofuata? Ile ilikuwa ni second yellow kwa sababu yule hakuwa kabisa karibu na kuucheza mpira. Yaani ikachelewa.
Binafsi mimi naona kuna decision mbili ambazo hazikuamuliwa vizuri, a penalty na mpira kutoka.
Yeah, penalty na ule mpira hivyo. Na ile penalty pia bado nadhani Arajiga anatakiwa kuwa held accountable kwa sababu yeye pia ndo kaona na kakoli it foul.
Lakini pia kwa upande mwingine
Kampa foul goalkeeper. Kwamba it's a foul kwa goalkeeper, mpira unaenda kwa Simba. Kwa aliona alafu akadecide tofauti. Hapo nadhani ndo changamoto yake.
kwa upande mwingine ni mara ya tatu sasa, kama niko sahihi, Arajiga anatajwa katika kurudia rudia yanayosemekana ni makosa, kitu ambacho hakina afya sana katika suala zima la waamuzi. Yeye ni mwamuzi wa kimataifa na juzi pia tumeona amepata nafasi anaenda nje kuchezesha.
Na mwamuzi bora msimu uliopita.
Of course na mwamuzi bora wa msimu uliopita. Haya makosa ambayo anajirudia rudia kwa Arajiga, Nasir Khalfan inaweza ikamharibia bila shaka.
Na mmeshaanza kumhesabia makosa.
Yeah.
Of course lazima iwe hivyo kwa sababu unajua ukishakuwa bora kwa msimu uliopita tunakuangalia na msimu huu utafanya nini, lakini kutajwa mara kwa mara na vitu vingine vikiwa vinaonekana dhahiri shahiri, bila shaka unajitia doa.
Maanake ni kwa mwendelezo na ametoka kuwa mwamuzi wetu bora wa season iliyopita. Alafu anafanya makosa kwa mwendelezo, tena makosa ambayo yanagharimu mchezo moja kwa moja.
Kwenye mechi ya Young Africans na Azam yeye ndo alahusika kwenye baadhi ya yale makosa. Jana tena anahusika kwenye makosa ambayo ni makubwa kwa kiasi kikubwa, yanaathiri mchezo. Penalty ile ambayo walitakiwa kuipata Simba ni kipindi cha kwanza, kwa kiasi kikubwa labda Simba wangepata ile penalty ama wangefunga ingeweza.
Sio ilikuwa ni second half ile?
Not second half, ilikuwa ni kipindi cha kwanza, cha pili,
Cha pili.
Eh.
kipindi cha pili. Kwa hiyo ulikuwa unaona hiyo athari yake. Second yellow card ambayo alitakiwa ipate Ibrahim Abraham kwa kiasi kikubwa pia ingeweza kubadilisha mchezo. Baadhi ya sehemu ambazo alitakiwa kutoa decision ambazo alipatia nafikiri ni ya Masenga. Red card ambayo alitoa second yellow card na first yellow card ilikuwa ni sahihi. Kwa hiyo lazima angalie jinsi gani ambavyo anaweza akawa na mfululizo wa matukio ambayo ni sahihi zaidi kuliko kuwa na mfululizo wa matukio mabaya hivi.
Mimi nakusanya, lakini saizi kuna mtu ambaye anafanya naye research ya waamuzi.
Bana, sawa sawa.
Ananikusanyia tu matukio na ananiambia kwa nini. Yaani ananiambia kwa nini waamuzi. Maana alisikia hapa wakati tunahoji kuhusu mwamuzi aliyechezesha mechi ya Namungo na Ruvu.
Na Ruvu Shooting.
Yes, kwa alikuwa anasikiliza kipindi. Na yeye pia ni mwamuzi ambaye alikuwa amsomea kozi zote za waamuzi, lakini akaamua tu kidogo akae pembeni. Kwa ananiambia anawajua waamuzi wote mpaka majina ananitajia wote tu anawajua, mpaka wa first division, wa ligi ya mkoa, wa nini, anawajua vizuri, anajua kabisa huyu mwamuzi hayuko qualified kuchezesha katika Premier League, huyu yuko qualified, huyu anatakiwa.
Kwa hiyo kimsingi tuna waamuzi ambao wako Premier League na hawako qualified kuchezesha Premier League.
Wewe sasa hapo umepiga mtu, mimi sijasema hivyo. Mimi nakwambia tu, kwa hiyo naendelea kukusanya tu nijue yani kwa nini haya vitu vinatokea, kwa sababu anayonipa naanza kuainisha kwa nini waamuzi hawakosea.
Umepiga msumari.
Na mind you, nilisema hapa Jumatatu hivi ni kwa sababu tunaona sana makosa kwenye mechi ya Simba, Yanga, Azam.
Yanatokea kwenye mechi nyingine.
Lakini yanatokea mechi nyingi sana. Kwa hiyo inabidi tujue yani nini shida. Yani kwa nini yani waamuzi makosa afu yanakuwa basic.
Hebu
Sawa sawa.
Ndio hiyo umaliziaji. Pongezi kwa Odhiambo kwa sababu ukweli ni kwamba hata nilivyoangalia mechi ya Azam na Mbeya City, uwanja ni ngumu ule kucheza mpira ambao una flow, pasi za chini. Kwa hiyo alichokifanya Odhiambo ni kwamba sitaki mpite kati, nataka mpite pembeni. Pembeni ruksa kupita. Kwa hiyo ukipita pembeni maana yake ni lazima upige cross. Kwa hiyo yeye alishajiandaa kwa cross. Masinda, Masenga wote walikuwa on top katika mipira yoyote ilikuwa inaingia kwenye penalty box. Ni michache sana ndo ambayo labda alikuwa anaicheza hewani Phiri ama Kiombo ama Kibu, lakini asilimia kubwa mipira Masinda, Masenga, bila kumsahau golikipa Huseni, alikuwa na mchezo mzuri sana. Pale ambapo anaona wachezaji wake wana pressure, anaenda anaikamata ile mipira. Mara chache sana nilikuwa namuona anaiangusha au anaipunch, akienda anaikamata kabisa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni difficult kwa sababu katikati huwezi kupita, na kupita lazima upige pasi za chini. Na hata ukiangalia kwa upande wa Simba ni kwamba unaona Chama anakuja deeper zaidi, anashuka chini zaidi ama anaenda pembeni zaidi. Nafikiri hata na mfumo jinsi ulivyokuwa ukumuhitaji zaidi kucheza kwenye namba 10 kwa sababu palikuwa overcrowded kwenye team sheet. Unaweza ukahisi labda Jeremia atacheza nyuma ya Mbangula, lakini alikuwa na Nyantiti. Yes, ndio ambaye alikuwa anacheza kwenye namba 10. Na alikuwa anacheza kwenye namba 10, lakini muda mwingine bila mpira Prisons ulikuwa unaona kuna wanne nyuma, kuna watano katikati, Mbangula anabaki peke yake mbele. Kwa hiyo kulikuwa na watu kama watano kwenye midfield, ni ngumu sana. Jeremia katika kikosi ambacho Prisons kuna kwa na mabavu sana na nini, Jeremia anawapa sanaa. Yaani akiwa na mpira unamuona hata jinsi anavyocheza. Body language yake ni kwamba mimi naujua mpira, jinsi anavyokaa nao, anavyojaribu kudribble. Na nafikiri Odhiambo anataka kubadilisha ile taswira ndani ya Prisons kwamba okay, anataka kubadilisha kwamba sitaki tuondoe ile element yetu ya nguvu forceful kweli kweli, lakini nataka kuongeza pia ufundi fulani. Kwa kuna wachezaji hata ambao wako kwenye kikosi, unaona Jumanne Alfadhili alikuwa hardman sana, lakini sasa hivi hata akiwa anacheza unaona anavyo intercept au anavyocheza mpira, unaona kuna kitu kinataka kubadilika. Hata fullback sasa hizi Asukile, yani nafikiri ndo anaelekea jioni hivi, kwa sababu sioni kama kuna namna yoyote atamweka benchi yule bwana mdogo Ibrahim Abraham.
Ibrahim Abraham.
Hakuna namna yoyote atamweka yule benchi. Kwa Kwa hiyo unaona jinsi timu inavyokuwa, na hata Hussein ni Mtanzania eh?
Hussein Abel goalkeeper Mtanzania.
Eh. Eh. Nafikiri kama anaendelea vile, nimemwangalia katika hizi mechi, hata footwork yake ni nzuri sana. Kwa hiyo umbile lake jinsi alivyo, unaona kuna golikipa mule ndani mzuri. Ngoja nimmalizie msimu mzima afu nimuone atakuwa vipi.
Chimbo lake la kifootball lilianzia Tanga.
Yes.
Alianza vizuri kuanzia mwishoni mwa msimu uliopita.
Uliopita, yes. Kwa hiyo unaona kuna timu fulani ambayo inatengeneza. Of course, ukiwa mshabiki wa Simba unaiangalia ile mechi afu unasema kuna sare nyingine hapa inakuja. Na njia pekee ya Simba ilikuwa kufunga goli, ndio ilikuwa kama vile set play, mipira iliyokufa, ama atokee kama alivyofanya Okra, kwamba Okra alivyoingia juu ali speed up mashambulizi.
Ndio.
Nafikiri
Ndio sababisha ikapatikana foul.
Ibrahim ana bahati sana kumaliza dakika 90. Nafikiri ile foul ilitakiwa yellow ya pili ambayo alikuwa anaenda nje.
Yeah, should have been a second yellow.
Alikuwa anampa wakati mgumu sana. Ule ulikuwa ni muda ambao kati ya Jeremia ama mmoja wapo kusema okay, au Mcha ambaye aliingia kipindi cha pili angetoka upande wa kushoto wa kulia angeenda upande wa kushoto na kuona natakiwa nimsaidie Ibrahim kwa sababu amecheza kuanzia kipindi cha kwanza, amekutana kashikashi za Sako licha kwamba hazikuwa hatari sana. Kwa amezuia kipindi cha kwanza, afu kipindi cha pili anaitoa mtu mwenye kasi zaidi. Kwa hiyo ilitakiwa yeye Ibrahim amwambie either Jumanne Alfadhili ama amwambie Mcha toka huko kulia njoo huku kushoto kwa sababu ndio umeingia na una kasi.
Saidiane.
Njoo huku unisaidie kwa sababu yule Okra alikuwa anamzungusha zungusha kweli. Yaani ni kama alimpania Ibrahim kwamba mimi wewe sitaki kupiga chenga na uweka pale alafu twende kwenye foot race. Kwa hiyo goli lingeweza kutokea hivyo, na Okra alikuwa anapiga mashuti fulani hivi, kama angekuwa anaenda chini kidogo maana yake Hussein golini angekuwa zinaongezeka shot on target.
Hussein alikuwa na wakati mzuri sana. George Job.